Ya, labda nielezee WaterAid nini iko inakifanya ndani ya halmashauri ya Kisarawe. Ya WaterAid ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwepo Tanzania kwa takribani zaidi ya miaka 40 na limekuwepo Kisarawe tangu mwaka 2021 likiwa na mradi wa ya Wash in Schools and Health Facilities, lakini tumekuwa na miradi ya BCC kwenye eneo la Kisarawe na tumeweza kuzifikia shule 30, lakini na vituo vya afya 15. Vyote hivi vimeweza kuwa na miundombinu sahihi kabisa ya upatikanaji wa maji, lakini vile vile hali ya usafi wa mazingira kwenye maeneo yale yote. Leo hapa tuko kwa ajili ya exit meeting ya kukutana na wadau wetu ambao tumeianza safari kwa pamoja tangu mwaka 2022 mpaka leo ambao tumekamilisha mradi, lakini kikubwa kabisa tukiweza kukumbushana namna ya kuweza kusustain miradi yote ambayo tumeweka kwenye zile shule 20, lakini kwenye vituo vya afya 15. Kwa hiyo tumekutana na maafisa wa elimu kata, lakini tumekutana na madaktari kutoka vituo vya afya, lakini tuna wataalamu kutoka TAMISEMI na tuko na mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wetu wa wilaya na watendaji wakuu ndani ya halmashauri ya wilaya Kisarawe. Tunajaribu kupitia kwa pamoja changamoto zilizojitokeza wakati wa mradi, lakini tunajaribu kuangalia namna gani kutakuwepo na mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba ile mradi ambao tumeijenga pale basi inakuwa endelevu kwa kizazi cha leo na cha kesho.
Leo tarehe 23 mwezi wa 7 2024, Halmashauri ya Kisarawe tulikuwa na tukio la wadau wetu wa WaterAid katika kikao cha pamoja cha kujadili masuala ya afya na usafi wa mazingira, ambapo tulikuwa na mwenyekiti Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama na wadau mbalimbali. Lengo kubwa ikiwa ni kufikisha elimu ya afya kwenye jamii, hususan kupitia kwenye vituo ambavyo wametusaidia katika ukarabati wa miundombinu ya afya na usafi wa mazingira, vituo vya ambazo ni zahanati 15 na shule za msingi 30. Lakini pia katika kikao hichi tumejadili changamoto ambazo zimejitokeza, lakini pia na mikakati ya kuweza kuendelea kuboresha masuala ya afya na usafi wa mazingira, na ikizingatia kwamba sasa hivi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko kwenye awamu ya pili ya Mtu ni Afya, miaka 50 ya Mtu ni Afya, ambayo ina kauli mbiu ya usibaki nyuma, mtu ni afya. Kwa hiyo katika kuhitimisha kikao hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia ameelekeza na amesisitiza shule, zahanati na jamii kwa ujumla kuendelea kuzingatia masuala ya usafi na mazingira ili kuweza kujikinga na magonjwa ya milipuko ambayo hasa hasa ni magonjwa ambayo yanasababishwa au kuletwa na uchafu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameelekeza pia kila baada ya miezi miwili tuwe tunajadiliana na kupeleka taarifa ya vikao katika kuendelea kuboresha miundombinu ya maji na usafi wa mazingira na utekelezaji wa kampeni ya Mtu ni Afya. Usibaki nyuma, mtu ni afya. Asante sana.